Unaweza kwenda popote usipojua unakokwenda. Unaweza ukaenda popote usipojua unakokwenda. Unaweza ukaenda kokote usikojua, usipojua unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kujua ninakokwenda huwa kunatoa destination yangu. Nikijua natoka hapa naenda Iyunga, I say ninaweza nikapita njia za mzunguko, lakini naenda wapi? Iyunga. Yaani nafika tu, siwezi kufika hapo nikakatisha nikaenda Mbalizi. Nafika tena nakatisha naenda wapi? Nafika, najua ninaelekea Iyunga. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa katikati, yani watu wakijua wanakoelekea kuna vishawishi huwa vinakuja. Sawa sawa. Anatoka hapa anaenda Iyunga, mwingine anambia nisindikize Mbalizi, anasema hamna, ninaelekea Iyunga. Bwana Yesu asifiwe. Aise, naenda Dar es Salaam. Mnafika pale Makambako, mmoja anasema tunaweza tukakatisha hivi tukaenda paka Songea hivi, alafu naelekea Dar es Salaam. Sawa? Wasiojua wanakoelekea, yani anaweza akawa anatembea njiani, mwenzake anamwambia unaweza ukanisindikiza Mbozi? Haina shida. Haina shida. Unafika Mbozi. Hivi wewe umewahi kufika Sumbawanga? Ah, sijawahi kufika. Hebu tufike. Haina shida. Haina shida. Hivi umewahi kufika Kigoma? Anajikuta amefika Kigoma bila kupanga. Sawa sawa. Aise, wako watu wanaenda na watu wasiowapeleka kokote. Nikisema hivyo unanielewa? Kuna mtu ana rafiki asiyemsaidia chochote. Kuna mtu ana mtu anaongozana naye njiani, hana mchango wowote, akikaa naye anamvuruga akili yake. Kuna aina ya watu utaambatana nao ukijua unakoelekea. Kuna watu watakuwa marafiki zako, kuna watu hawatakuwa marafiki zako. Bwana asifiwe. Na kufundisha kanisani hapa ambapo mimi ndo mchungaji wako, kuna watu ninaweza nikawafundisha hata hawaelewi, bado anakazana tu, yeye anaendaga kokote. Mimi nasema hivi, uwe na mahali unakoelekea. Mimi nipo tu baba, tuko pamoja, usiwe na wasiwasi. Au nao wanatokeaga kanisani, mnajua eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa akija kanisani haambatani naye kwa sababu tunasali wote, tunaambatana kwa sababu najua baraka na mchango kwenye maisha yangu. Sawa? Niko tayari kulipa gharama yoyote nihakikishe kabisa Faida anakuwa rafiki yangu. Kwa nini? Najua Faida akiwa rafiki yangu kuna kitu atanisaidia. Mnajua kujenga urafiki wenye manufaa. Unaelewa? Na kutafuta kwa nguvu zote, yani na kuinda kila kona uwe rafiki yangu. Najua ukiwa tu rafiki yangu haunipi hela, lakini mazungumzo yako yana transform akili zangu. Sawa? Yaani wewe tu unapoongea vile, yani unapoongea mimi unanileta kwenye mfumo fulani wa kufikiri.